Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano wetu huu ambao una lengo kuu la kuelezea maandalizi ya mechi zetu mbili ambazo ziko mbele yetu, na tumeonelea kwamba tuitane ili tupeane taarifa kwa pamoja kuelekea katika michezo yetu hii muhimu. Lakini kabla ya kwenda ya kuanza kuzungumzia maandalizi ya michezo hii, sisi Simba Sports Club kwa niaba ya mwekezaji wa klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba pamoja na mashabiki, tunatoa shukrani za dhati kwa waandishi wa habari wote ambao wamekuwa nasi bega kwa bega kwa kipindi cha mwaka 2023. Mmefanya kazi kubwa ya kuitangaza, kuizungumzia na mmefanya kazi kubwa ya kuipeperusha vema brand ya klabu ya Simba. Tuseme tu kwamba hatuna cha kuwalipa, ninyi ndiyo chachu ya mafanikio ya Simba kwenye upande wa vyombo vya habari. Mmetukosoa pale ambapo pahitajika kukosolewa, mmetuambia ukweli pale palipohitajika ukweli, mkatusifia pale ambapo palihitaji kusifiwa. Yote lengo lake lilikuwa ni kuisaidia Simba Sports Club kusonga mbele, kazi ambayo mmeifanya kwa uaminifu, uadilifu na ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kutoka katika nyanja zote za klabu ya Simba, nipende kutoa shukrani za dhati kutoka kwa viongozi wakuu wa klabu yetu kwa kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeitendea Simba yetu. Hata wale ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kutusema vibaya kwa makusudi, kuwavalisha jezi watu ambao si mashabiki wa Simba, alafu wanawavisha jezi ya Simba na kwenda kuwahoji makusudi ili kuichafua brand ya Simba, hata wao pia tunawapongeza na kuwashukuru. Wamefanya kazi yao hiyo kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu sana, na tunawatakia kila la heri kwenye kutimiza mipango yao hiyo michafu, ili mradi tu wao wamefanikisha kile ambacho kimewafanya kuwapo hapo. Na tunawaambia tu ya kwamba huwezi kufunika jua kwa ungo. Kwa hiyo hata mkifanya vipi, bado thamani na brand ya Simba itaendelea kuwa pale pale. Baada ya shukrani hizo na pongezi hizo kwenu waandishi wa habari, jambo kuu ni mechi zetu mbili ambazo ziko mbele yetu. Mechi ya kwanza ni mechi ya tarehe 15 dhidi ya Kagera Sugar, mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kesho majira ya saa 10 kamili jioni kunako uwanja Uhuru, Mnyama anashuka dimbani kwenye mechi ya ligi kuu kuikaribisha Kagera Sugar. Ni mechi muhimu kwa upande wetu kwa sababu mechi zetu mbili za mwisho za ligi hatukufanya vizuri. Kwa hiyo mechi hii tunayo nia ya dhati ya kuanzia kufanya vizuri katika mechi hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa Simba. Tunafahamu mechi mbili za mwisho zilikuwa za majonzi na maumivu makali kwa mashabiki wetu, lakini mechi ya kuwafuta machozi imekaribia, imefika. Ni mechi dhidi ya Kagera Sugar. Maandalizi ambayo tumeyafanya kwa timu yetu yanatupa confidence ya kuamini ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri mbele ya Kagera Sugar. Lakini ninyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi namna ambavyo timu yetu imekuwa na mabadiliko chanya kwenye upande wa utimamu wa mwili, kwenye upande wa kiufundi, kwenye upande wa concentration na kwenye upande wa kujiamini. Hii maana yake ni kwamba Kagera Sugar amekuja wakati mbaya kweli kweli, wakati ambao tayari mnyama ameshajipata. Kwa hiyo wanasimba, kesho tunakwenda kwenye mchezo mwingine ambao tukiwa na uhakika wa kwenda kupata ushindi. Tangu tumeanza ligi msimu huu tulikuwa tunakwenda kwenye mechi tukiwa tuna 50-50, yani lolote linaweza kutokea. Lakini mechi hii tunakwenda wanasimba uwanjani tukiwa na confidence ya 100% Kwenda kupata ushindi mbele ya Kagera Sugar. Kwa hiyo niwaombe wana Simba Sports Club, kesho saa 10 kamili jioni kunako dimba la Uhuru tunakwenda kuchukua alama tatu insha Allah. Maandalizi yamekwenda vizuri, wachezaji wapo katika hali nzuri, morali, confidence na kila kitu kiko sawa sawa. Lakini hii inakuwa ni mechi ya kwanza ya mtaalamu General Benchikha Abdelhak, mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tunakwenda kumuona Benchikha katika mechi ya ligi kuu. Hatujamuona Benchikha makeke yake, tumeona mabala yake kwenye Champions League, lakini hatujamuona Benchikha akiwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kesho kwa mara ya kwanza tunakwenda kumuona Benchikha katika ligi kuu, na Benchikha ni mkubwa mno. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuona ni kwa namna gani Simba Sports Club tumetumia SMG kuua nzi, na hiyo sio shida zetu. Tukutane uwanja Uhuru, twende tukafanye mipango yetu. Viingilio vya mchezo huo tayari vimeshawekwa hadharani, kwa maana mchezo wa Kagera, na tiketi zimeshaanza kuuzwa, ni shilingi 5,000, shilingi 10,000 na shilingi 15,000. Na mechi hii dhidi ya Kagera Sugar tunaitumia kama maandalizi, yani kama send off kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo unapokuja kesho kwenye mechi ya Kagera Sugar, maana yake unakuja kujiandaa, yani road to Wydad Casablanca tarehe 19. Na tiketi za mchezo wetu dhidi ya Wydad zitaanza kuuzwa leo. Maana yake kesho ukija kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ukishakata tiketi yako ya kuelekea ya kuangalia Kagera Sugar, hapo hapo unakata na tiketi yako ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Unabaki kujiandaa na siku ya mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, twendeni tukaipe support timu yetu. Simba inarejea kwa kishindo kikubwa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mechi nyingine ni mechi ya tarehe 19, mechi dhidi ya Wydad Casablanca, na hii ni moja kati ya mechi ambazo Simba Sports Club tunaweka rehani roho zetu. Ni mechi ambayo tunakwenda kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi katika mchezo huo. Mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca itakuwa ni tarehe 19 siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo wana Simba wakaya wakitambua kuanzia sasa mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca itakuwa ni siku ya Jumanne saa 10 kamili jioni. Katika mchezo huu ni mchezo ambao sisi kama Simba Sports Club tunaingia na option moja tu. Michezo ya kwenda na option mbili imeshapita. Hapa tulikobaki katika michezo hii mitatu ambayo tumesaliwa nayo, tunaingia katika michezo hiyo tukiwa na option moja. Michezo yote mitatu option iliyopo ni kupata ushindi, hasa michezo miwili ya nyumbani dhidi ya Wydad tarehe 19 siku ya Jumanne na akija Jwaneng Galaxy. Mechi hizo iwe iwavyo, mechi hizo tuna wajibu wa kupata ushindi, tuchukue alama 6 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na ndiyo maana tunasema katika mechi hizi tumeweka rehani roho zetu, yaani iwe iwavyo lazima tuzikomboe roho zetu kwa Simba kupata ushindi katika michezo hii, tukianza na Wydad Casablanca siku ya tarehe 19 siku ya Jumanne. Kuelekea katika mchezo huo tumeweka viingilio very friendly kama kawaida yetu, ili kuweza kushawishi watu kuja kwa wingi uwanjani. Na niseme tu kwamba hii ndio ile mechi ambayo kila shabiki wa Simba anatakiwa kuja uwanjani, kwa sababu tunayo mpango maalum, kwa sababu tunayo kazi maalum, tunayo mission maalum ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi siku hiyo. Ili tupate ushindi ni lazima kila mwana Simba katika eneo lake afanye kazi kwa ukamilifu. Kila mwana Simba Aje Benjamin Mkapa. Ni mechi ngumu, lazima tukubali. Tunafahamu sote ubora, uzoefu waliokuwa nao wapinzani wetu Wydad Casablanca. Kama tusipojitoa ngoma itatulalia. La, ili tuweze kufanikiwa lazima Benjamin Mkapa siku hiyo itapakae watu. Lazima Benjamin Mkapa siku hiyo ijae watu. Tuwe wa kutosha siku hiyo, twende tukatimize azma yetu. Tukijaa Benjamin Mkapa, Wydad Casablanca hana pa kutokea. Na uzuri ni kwamba Wydad anaifahamu Benjamin Mkapa, ameshakufa msimu uliopita. Safari hii sio tu kumfunga Wydad Casablanca goli moja, safari hii ni kumpelekea maangamizi makubwa. Safari hii ni kumfunga kifungo cha kishindo kweli kweli. Na hii haijawahi kuwa kazi ngumu kwa Simba, hasa Simba ya Benchikha. Simba hii ambayo hivi sasa ina mabadiliko kwenye kila eneo. Simba hii ambayo watu wake wana confidence kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji. Hii ndio Simba ya kwenda kumpelekea moto Wydad Casablanca. Na huu sio moto wa kawaida ambao huwa wanapelekewa watu wengine. Wydad Casablanca tunakwenda kumpelekea moto wa volcano, yaani tunamfanya vibaya kweli kweli. Sio ushindi wa goli moja, narudia, tunakwenda kuwafanya vibaya tarehe 19. Tukipata goli moja, alhamdulillah, pointi tatu hizo wao tunaondoka. Kwa hiyo viingilio katika mchezo huu ni shilingi 5,000 mzunguko. Na hapa ningependa kuwaomba wanangu wa mzunguko, wao ndio wana viti vingi uwanjani, waje kwa wingi siku hiyo Benjamin Mkapa. Tunawahitaji kweli kweli siku hiyo. Tunahitaji kwenda kufanya maangamizi. Mshawahi kusikia mauaji ya halaiki? Ndio tunakwenda kuyafanya Benjamin Mkapa siku hiyo. Sasa ili mauaji ya halaiki yatimie, lazima watu wa mzunguko waje kwa wingi uwanjani siku hiyo kwa shilingi 5,000. VIPC ni shilingi 10,000. Kwa hiyo VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Platinum, mabopa, matajiri, wadosi kwa shilingi 150,000. Unapata kifurushi maalum cha mwisho wa mwaka kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unajipatia usafiri wa kutoka hotelini kwenda mpaka uwanjani, unarudishwa tena hotelini, unasambaa ukiwa na ushindi wako mnono. Na pale uwanjani unakuwa kama vile uko hotelini, unapata maisha mbalimbali, vyakula, vinywaji, yani unakuwa upo gwede gwede. Kwa hiyo tiketi zinaanza kuuzwa rasmi hii leo. Yoyote ambaye ana nia ya dhati ya kuja uwanjani, na tungependa kuona kila mwana Simba anakuwa na nia ya kuja uwanjani siku hiyo, kwa sababu mechi hii inawahitaji zaidi wana Simba. Mechi hii inakwenda kutengeneza mustakabali wetu wa kwenda hatua ya robo fainali. Mpaka sasa tuna alama 2, tumebakiwa na alama 9 za kuzipigania. Lazima wana Simba tushikamane, tuungane kwa pamoja, tuipeleke Simba yetu robo fainali. Simba Sports Club sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Lazima kila mwana Simba atambue hilo. Simba Sports Club sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Sisi hatua yetu ya kufeli ni robo fainali. Kwa hiyo tufanye tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba robo fainali. Mara ya mwisho Simba Sports Club kuishia hatua ya makundi, askari wa Tanzania walikuwa wanavaa kaptula. Baada ya hapo Simba Sports Club wamekuwa ni watu wa robo fainali kwenda mbele, na tarehe 19 tunakwenda kutengeneza njia ya kwenda hatua ya robo fainali, na hatua ya robo fainali itafanikishwa na kila mwana Simba. Kila mwana Simba hivi sasa ambaye anamsikiliza semaji la Kafu ajiambia kwamba ninao wajibu wa kwenda uwanjani tarehe 19 kwenda kuipeleka timu yangu hatua ya robo fainali. Sisi malengo yetu tuliyaweka wazi ni nusu fainali na wala sio hatua ya makundi. Ni aibu kubwa Simba Sports Club kushindwa kwenda hatua ya, ni aibu kubwa mno kushindwa kwenda hatua ya robo fainali. Tunayo nafasi ya kuifuta hiyo aibu kwa kushikamana kwa pamoja, wana Simba wote, Kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne kwenda kuipeleka Simba yetu robo finali. Na Simba ya sasa ni wenyewe imeiona mabadiliko ambayo timu yetu yako nayo hivi sasa kwenye kila nyanja. Timu yetu imekuwa na mabadiliko makubwa. Juzi mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, pamoja na kufungwa, lakini tumetoka uwanjani, tumetoka kwenye vibanda umiza, kila shabiki wa Simba ana confidence ya kwamba yes, nimefungwa kwa kosa moja, lakini timu yangu imecheza vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kuishia pale pale tulipoishia Marrakesh, Morocco. Tunakwenda kufanya wonders katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Wenyeji wetu Wydad Casablanca mpaka sasa bado hatujapata official communication wanakuja lini, na tukishaipata basi tutashare na ndugu zetu waandishi wa habari ili muendelee na majukumu yenu. Lakini mchezo huo dhidi ya Wydad utakwenda kuamriwa na waamuzi kutoka nchi mbalimbali. Mwamuzi wa kati atakuwa ni Pierre Ghislain Acho, huyu anatoka Gabon. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Boris Disoga, naye vile vile anatokea Gabon. Msaidizi namba 3 anaitwa Karine Fomo, huyu anatokea Cameroon, nyumbani kwa kina Onana. Na msaidizi namba 4 kwa maana ya fourth official anaitwa Antonie Esuma kutoka Cameroon. Na match commissioner ama commissioner wa mchezo ni Solomon To, anatokea nchini Kenya. Katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca siku ya tarehe 19, siku ya Jumanne, mgeni rasmi katika mchezo huo ni Mwalimu Abdelhak Benchikha General. Yeye ndiye ambaye tumempa hadhi ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo kwa sababu nyingi kweli kweli. Lakini mojawapo ni kwamba huyu ndiye kocha bora barani Afrika ngazi ya klabu, lakini ni kocha bora wa tatu barani Afrika. Kwa mantiki hiyo, manake huyu anastahili kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii ni mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumempa hadhi na heshima ya kuwa mgeni rasmi, lakini sababu mojawapo ambayo tumetufanya tumfanye kuwa mgeni rasmi ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo ameyaleta ndani ya timu yetu. Simba hivi sasa inaogopeka kweli kweli. Simba hivi sasa ni tishio kweli kweli. Simba hivi sasa ina uwezo wa kucheza dakika 270 kwa